Naitwa Johaness John, Success Coach. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba ukipata pesa epuka haraka hisia hizi tano, utatajirika haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako baada tu ya kupata pesa umekuwa na hisia mbaya, na hisia hizi zimekuwa zikikupelekea kutumia pesa ovyo, kutoendelea kutafuta pesa, lakini pia muda mwingine kuja na mawazo ambayo yanakuwa ni vizuizi vikubwa sana au ni kizuizi kikubwa sana cha kuzidi kutengeneza pesa. Sasa nataka hizi hisia zisikutawale ukiwa na pesa. Tofauti na hapo, utatumia pesa ovyo, pesa yako itapotea na utarudi kuwa chini na utakuwa maskini. Sasa kabla ya kurudi kuwa chini na kuwa maskini, hizi hisia zipige chini. Hisia ya kwanza kabisa ambayo nakushauri ipige chini ni ile hisia ya kujihukumu au feeling guilt, kujiona una hatia. Let's say unatumia pesa kwa vitu vinavyokufurahisha. Inawezekana baada tu ya kupata pesa unakuja na hisia za kutaka kuspend hela yako kwenye vitu vinavyokupa furaha. Inawezekana unapenda pombe, unapenda starehe, unapenda wanawake. Unashangaa pesa yako yote umeipata, hisia mbaya ya kutumia pesa kwenye vitu vya starehe inakuja. Unaanza kutumia pesa, pesa yako inaisha, unarudi kuwa maskini. Lakini pia unashangaa unatumia pesa hovyo wakati kuna malengo ya msingi yafaa uipe kipaumbele. Sasa hapa ni hisia ambayo inakuja, ambayo hii hisia ikija ukatumia pesa hovyo na wakati una malengo na vipaumbele, basi utaanza kujihukumu, kujilaumu kwa sababu ya hisia hiyo mbaya. Lakini yawezekana unatumia pia pesa zaidi ya unavyoingiza. Ukisha na hisia ile ya kuanza kutumia pesa zaidi ya unavyoingiza, hiyo ni hisia ambayo itakutengenezea hukumu ndani ya maisha yako, kwa sababu pesa ikishaisha utaanza kulaumu na utakosa mwelekeo kabisa. Lakini pia unashangaa unakuwa na pesa nyingi zaidi ya wanafamilia, ndugu. Yaani ukishakuwa na pesa zaidi ya, unajiona wewe sasa ndo chanzo au ndo sosi ya kutoa misaada kwa kila mtu. Kwa hiyo unasaidia ndugu, jamaa, marafiki. Ile pesa, hisia zile inakujia, unakuwa ni center, unakuwa ni kimbilio sawa. Lakini pesa ikishaisha unaanza kujilaumu, kujihukumu na una feel guilt kwa hicho kitu. Kwa hiyo ndo maana hata kama una ndugu, hata kama una marafiki, hata kama una jamaa, ukiwa na pesa nyingi usije ukaitumia ovyo, kuigawagawa ovyo, utaambulia kuwa maskini na makapi, na at the end of the day utakufa maskini. Lakini unashangaa sasa unaanza kusema, unashindwa kusema hapana inapotegemea au inapotakiwa. Kumbuka kwenye maisha ukiwa ni mtu wa ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, ile hisia itakuja ikupeleke pabaya, kwa sababu utakuwa una spend, unatumia, unaharibu pesa yako. At the end of the day utakuja utengeneze hali ya majuto ndani ya maisha yako. Na wakati ungeweza kuweka mipaka, ukaweka bajeti, ukatengeneza kitu ambacho kitaacha alama ya kudumu hapa duniani. Lakini hisia ya pili ambayo itakusababisha uwe maskini, na kama unataka kuwa tajiri bora uiache mara moja, ni hisia ya woga au fear. Woga kwanza wa kutokuwa na pesa nyingi. Inawezekana unaogopa kumiliki pesa nyingi, unahisi oh, nitatekwa, nitaibiwa, nitafanyiwa nini, au woga wa kuonekana mjinga. Basi mimi nisipokuwa na pesa basi nitaonekana mjinga. Basi unakuta ule umiliki wa pesa unakutengenezea mawazo ya kuonekana mtu fulani. Sasa ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mtu mkubwa, ili uweze kufanya mambo makubwa, ondoa hisia za woga kwenye kumiliki pesa. Anza kutafuta namna ya kupata elimu ya kumiliki pesa, elimu ya biashara, elimu ya kutake ile financial risks na financial decision. Yaani uwe na uelewa. Ukianza kutafuta elimu ya kutaka kujua namna ya kumanage pesa, kuendesha pesa, kumiliki pesa, kuwekeza pesa, hautotengeneza hisia ambayo itakufanya ukose utajiri unaohitaji. Lakini hisia ya tatu ambayo nakushauri iondoe mara moja ni hisia ya wivu au envy. Ukiwa ni mtu ambaye unamiliki pesa, unapoanza kumiliki pesa unaanza kuwa na wivu juu ya watu ambao wana pesa nyingi zaidi. Unataka uwashushe, unataka uwatengenezee mazingira mabaya ili wao wasifanikiwe, ili wao wasikuzidi pesa. Utajiumiza sana. Kumbuka, baada ya kuanza kufocus kuendeshwa Na kutawaliwa na mawazo juu ya wale watu waliofanikiwa kutaka uwashushe. Anza kutengeneza mazingira ya kuinuka zaidi, kutafuta fedha zaidi, kuanzisha biashara zaidi, kuanzisha uchumi zaidi, kuanzisha miradi zaidi, kutoa huduma zaidi. Hii itakusaidia. Lakini ukishatengeneza hali ya wivu, ina maana baada ya kufocus kuzalisha kwenye maisha yako, kuzalisha biashara yako, kuzalisha huduma yako, unaanza kufocus kuishi maisha ya watu wengine, kutamani maisha ya watu wengine, kuwaonea wivu watu wengine. At the end of the day hautaweza kufanikiwa. Lakini hisia ya nne ambayo nakushauri iondoe kabisa mara moja ni hisia ya shame au aibu. Ukiwa ni mtu ambaye unashindwa kutafuta fedha kwa sababu unaogopa mwanamke fulani atanionaje, au mwanaume fulani atanionaje, mtu fulani atanionaje, atanichukuliaje, nataka nishone kiatu, niwasaidie watu kushona kiatu wanipe pesa, lakini unaogopa watu watanionaje, watanishusha. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unahisi nitashushwa hadhi baada ya kufanya huduma fulani, utakufa maskini. Acha hayo mambo. Kumbuka, watu huwa wanavutiwa na watu wanaopambana. Hata kama unafanya kitu kinaonekana ni cha ovyo, lakini kinakuingizia pesa, watu wana respect hicho kitu, watakuheshimu kwa hicho kitu na utafanikiwa. Baada ya kuanza kuogopa ogopa, kuwa na aibu aibu, acha aibu ili ufanikiwe kirahisi. Lakini cha tano ni anxiety au wasiwasi. Ukiwa ni mtu mwenye wasiwasi, huwezi ukawekeza pesa kwa sababu una wasiwasi. Huwezi ukanunua kitu fulani ambacho kitakutengenezea pesa kwa sababu una wasiwasi. Unashindwa kuanzisha mradi kwa sababu una wasiwasi. Wasiwasi ndo chanzo cha watu wengi kutojikita zaidi kwenye mambo ya kuwaletea mafanikio. Wanaogopa kuanzisha biashara, wanaogopa kutengeneza huduma, wanaogopa kufanya kitu ambacho kitaacha kwa sababu ya wasiwasi ndani ya moyo. Wasiwasi utakuzika, utazika ubunifu wako, utazika maono yako, utazika hali yako ya kujituma. Ondoa wasiwasi kwenye maisha. Amini kila kitu kinawezekana. Amini una uwezo wa kuwa mtu mkuu. Amini unaweza uanzishe biashara na ifanikiwe. Usiwe na wasiwasi kwenye maisha, hakika utafanikiwa. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu. Asante sana and see you on the next lesson.